Wafanyibiashara wetu, kina mama wetu, kina mama mboga waweze kufanya biashara yao mahali kuna soko imejengwa vizuri, mahali kuna afya, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, na vile vile wakulima wetu waweze kupata mahali ya kupeleka mazao yao ili tuweze kukuza kilimo, tukuze biashara na Kenya iweze kusonga mbele. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mimi nataka niwaeleze vile vile nikiwa hapa Limuru, sawa sawa, hii barabara ambayo inatoka Nairobi, sasa tunamalizia interchange pale Kangemi, interchange ya Gitaru inaendelea. Mimi nitaweka interchange ingine hapa Kamandura, na mwezi wa 10 mimi nakuja kuanzisha hii barabara itembee, ile ya chini tuweke dual carriageway iende Mai Mahiu, iende kule Naivasha, na hii ya juu tuweke dual carriageway ipitie hapa juu ikutane Naivasha na iende Nakuru, iende kule Mau Summit, baadaye iende mpaka Malaba. Nyinyi mnanielewa my friends? Tunaelewana? Mimi vile vile nataka niwaeleze nyinyi vijana, sasa tumeweka mpango na taratibu ya universal health coverage. Wewe kijana, kila mmoja wetu, mimi nawaomba, hatutaki tena mtu akienda hospitali alipishwe gharama ya hospitali. Tunataka kila mwananchi aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Na ndio nimesema kila mwananchi, nawaomba kila mwananchi ujiandikishe kwa program ya Universal Health Coverage pale kwa SHA. Wangapi wenu wamejiandikisha kwa SHA? Nione kwa mkono. Ala, kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Na wewe ambaye hujajiandikisha unangojea nani? Kujiandikisha ni bure bwana. Kila mmoja wetu ajiandikishe, tunaelewana? Kwa sababu tumeweka pesa, tumeweka kwa bajeti yetu shilingi bilioni 21 ya kugharamia hospitali ya kila mwananchi. Wewe ukienda kwa health center, wewe uende kwa dispensary, wewe uende kwa sub county hospital, utibiwe, upatiwe dawa na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu serikali ya Kenya imeweka pesa ya kutibu kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Limuru hoye! Limuru hoye! Tumekubaliana Limuru? Tumekubaliana? Na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, kuna watu wachache wale hawana maono, wale wenye kisirani, wale wenye chuki, wale wenye ukabila wanataka kutugawanya katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaulize, mutakubali Kenya hii igawanywe kwa misingi ya ukabila na wale wenye chuki? Sasa sikizeni. Sikizeni bwana. Nimesikia sawa sawa, nimesikia ati wale watu ati wanasema ati watakuja kusimamisha program ya affordable housing. Mimi nataka niwaulize, ule mtu ya katikati anasema ati atakuja kusimamisha hii mpango ya affordable housing. Mtu mwenye atakuja kusimamisha program ya affordable housing ambayo inaajiri vijana 600,000, ambayo imetupatia nafasi ya kuweka bilioni 30 hapa Kiambu. Huyo ni mtu ako na maono? Huyo ni mtu ako na mpango? Huyo ni mtu ako na akili? Huyo ni mjinga, si mjinga? Ni mpumbavu ama si mpumbavu?
Ni mshenzi ama si mshenzi? Ama namna gani, my friends? Tuko pamoja bwana. Tumeelewana? Kiambu hoye! Kiambu hoye! Sikizeni. Mimi nawaambia wale majamaa, si ndio? Wasitutishe na mambo ya wantam. Wasitutishe na blackmail ya wantam. Sisi ni watu tuko na akili bwana. Watuambie sera yao, watuambie mpango yao, na kama hawana mpango watafute nchi na wananchi wa kwenda kuwadanganya. Tunaelewana? Don't blackmail us. Don't threaten us. We have a plan. We have a program. We are transforming Kenya because we have an agenda for our nation. Wale wa jamaa wengine, they have no agenda, they have no plan, they have no vision, they have hata akili hawana. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja?